Hapo, hapo, hapo. Okay, wait, wait. So tufanye GBP, I mean CAD JPY. Umeona hapo moja trend line liquidity, trend line liquidity, trend line liquidity. Tufanyie tu setup kuanzia mwanzo eti hiyo process acha kufikia. Okay, tufute kila kitu. Anza moja. Okay. Anyway, tunaanza na top down analysis one month. Bana, top down analysis nitakuwa sifanye kila siku. Chagua pair chache za kuzitrade, kwamba kama ni pair mbili au tatu ambazo ulikuwa unazifanyia follow up, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuwa umeamka vibaya au uko ovyo, kufanya top down analysis kila wakati itakuchanganya, so unakuwa unazifanyia follow up tu na unazitazama. Sasa tukiangalia hii CAD JPY ilikuwa ina move kwa structure kama hii hapa, ilitengeneza chini kichwa, then ikarudi maeneo haya, ikafika hapa, then ika juu. Sasa huku juu ipanda wapi? Tukiangalia hii trend ilipotoka bwana, hii trend hapa ilipotoka ilikuwa pana issue hapa. Anyway, inaonekana kabisa ilikuwa ni price model, yaani market baada ya kutoka eneo hili ikaja hapa, karudi katika hii point, ikatengeneza juu, then ikashift kwenda chini, ambapo ilitengeneza fanya break of structure chini, ndio maana yake ukaacha eneo la nini Class model hili hapa, ambapo hii class model ndio kama kichwa au stop hunt au na vipi, si ndio? Stop hunt class model ni hiyo. Anyway, so kwa saizi market itakuwa ina push sana kuja hapa juu ili iendelee kufanyaje, iendelee kusell, ambapo market baada ya kuvunja hiyo structure ya hapo ilikuja chini kabisa hapa, okay? Ilikuja chini kabisa hapo. So tushaelewa kwamba the market baada ya kuingia pale itasell moja kwa moja kuja chini, si ndio maana yake? Sasa tuangalie pale ilipo inafanya nini. Tukiangalia vizuri hapa ilipofika bwana, imeingia katika QM, maana yake ndio inaanza kufanyaje? Inaanza kutafuta momentum ya kutoka hapo kuja hapa, na tunajua market huwa haiendagi moja kwa moja kwamba inanyosha, ila huwa inaenda kwa nini? Kwa mfumo wa structure, yani itatengeneza lower low, itatengeneza higher low, lower low, higher low, lower low, higher low, lower low, higher low mpaka ifike katika target yake ya mwisho. Sasa tunakuja tuangalie, je, imeshaingia pale, lakini confirmation yetu sisi ya kushuka chini iko wapi? Ukiangalia the target ya mwisho ni hii ambapo market ilifanyaje? Ilifika hapo, si ndio? Na kabla haijafika hapo ilitengeneza trend ambayo kuanzia huku ili print kwa namna hiyo hapo, ndio. Na kama ili print kwa namna hiyo, it means ilitengeneza, tunajua sifa za uptrend, inavunja juu, chini haivunji. Maana itengeneza lower low, I mean higher low, higher high, lower high, ikaja kutengeneza higher high hapo, si ndio? Ikaja ikavunja chini katika level hizi, then baadaye ika consolidate ikavunja tena chini. So it means hii ni pullback inaitafuta kuja hapa, kwa sababu kuna minor structure hii hapa. Ndio tukaanzia hapa kwamba ilikuja kwa impulsive ikaishika hapa, ambayo ni higher high, lower high, higher high, lower high, eneo hili higher high, si ndio? Ilivyorudi iliishia hapa, ikatengeneza iko lows ambazo ni hiyo ni liquidity, ni model ya liquidity. Wakati huo haikuweza kuvunja chini, ikafanya range, si ndio? Ikavunja chini, ika break the lower. Sasa manake hapa ile eneo linaweza kuhold place, lakini huku juu imetengeneza hii ni QM. So it means market itakuja irudi katika hii zone ya hapa, baadaye ndio ifanyaje, iendelee kusell. Sawa. Kwa hili eneo hili ni eneo ambalo liko potential, ni eneo ambalo ni very critical kwa ajili ya nini, selling setup kushuka chini. So this was the point ambayo kama sell side liquidity au the last price ambayo market ilifanyaje ilifika, na pale juu ndo eneo la juu kabisa, lakini kumbuka ile eneo la juu ndo ile ambayo ni eneo ambayo market iliingia katika ile QM ya nyuma ya monthly. So eneo ambalo tulikuwa tunaliona kama eneo la QM ni hili hapa, si sawa eh? So this is our resistance ambapo tuna expect market ku retrace hapo isell, si ndio? Market itaingia katika hii eneo then itaendelea kushuka chini. So this will be our first taking profit and this one will be our second taking profit level. Hivyo yani zile eneo ambazo market ilikuwa inaenda inarudia kwa high, na I mean uptrend, ilikuwa ni eneo ambayo market haiwezi kugusa. So the way market imefanya invalidation kushuka chini, it will be the valid prices ambazo market itakuwa inakuja kukiss then iendelee na trend ya downward. Kwa hapa ndo maeneo ambayo market itakuwa inafanyaje, inashuka, na hizi ndo zitakuwa TP1, TP2, TP3 mpaka mwisho. Na mwisho ni wapi? Mwisho ni katika ile level ambayo tuliiona before the trend ya kuja hapa juu. Sasa nataka tuangalie ili eneo sasa ambapo market imefika pana nini hapa, ili kujua tunaendelea ama tunaishia hapo au tunaenda juu, tunaenda chini, tufanye maamuzi ya kubuy au kusell hivyo. Lakini tushaona kwamba the market ilifika hapa ikatengeneza the lower low, ikatengeneza higher high, ikapiga kwa impulsive kuja chini, lakini hapa ika consolidate sana, ikafanya consolidation wa Kwa kifupi naweza nikasema ni sideways, si ndio? Ikaja ika break the lower low chini. Kwa hii movement ya kutoka hapa tuna expect itarudi juu kidogo, and then tuendelee kufanyaje? Kusell. Sasa kuna kitu kingine ambacho nataka nikufundishe hapa. Ukiangalia vizuri bwana, hii hapa ndio ilikuwa the point ambayo hii ndio candle ambayo ilikuwa imeingia kwenye nini, kwenye Q, kwa nini tunasema Quasimodo iliyopo nyuma, alafu hii candle nyekundu ilipush downward kwa momentum kubwa, sawa, ikageuka kwa nini, kwa hizi maana ni kama base, maana nikasema ni drop base drop, si ndio? It means return to order block au return to the base, afu ifanyaje? Iendelee kushuka. Lakini ukiangalia hapa, hii ilikuwa ni wanaita inverted hammer, kitu kama hicho ni inverted hammer, ambayo inverted hammer iliongozwa na hii candle moja iliyoshuka. Ukiangalia hii mikia sasa, mikia ya hii candle, ngoja nijaribu kupunguza baadhi ya vitu hapa, mambo yasiyo mengi. Okay, hii tushaifahamu. Anyways, ngoja tufanye hivi. Hii candle hii hapa na huu mkia huu hapa utakuja kuhold price ya market kushuka chini. Kwa sababu gani? Hii ilikuwa ndio ile tuseme level kubwa ya mwisho ambapo market iliingia. Sasa kusell katika hili eneo itakuwa ni very risky, kwa sababu tayari hapa imeshakutengenezea hii base. Hii ni base, lakini ikitokea imevunja hapa itakuja huku juu, afu ndio ihold price ya kusell, na lazima itafika hapa kwa sababu hii ndio eneo kubwa kuliko hili. Hii ni eneo kubwa kuliko hili. Kwa hiyo hili eneo market itakuja ipush haya kufika hapa, afu then ifanyaje? Iendelee kusell. Yaani kwamba hapa ilipotoka itakuja ipush katika mazingira haya, then iendelee kufanyaje? Kusell. Sawa. Kwa ni eneo lile lile la QM, lakini entry zake zitakuwa katikati au ndani ya hiyo order block hapo. So tuendelee ndani, tuangalie ndani ya hiyo order block kutakuwa pana nini. So tunakuja katika high time frame ambayo ni ya daily. Tumetoka one month tunakuja one day, sawa. Tukija katika one day tunaanzia hapa katika hichi kitu hapa. Palikuwa pana nini hapo? Kwamba market ije ihold price hapo juu, sawa. Ndio tunakuja kuona kwamba palikuwa pana nini? Pana normal invalidation ambayo market ilitoka chini, ilitoka kwenye lower low, I mean lower high, ikatengeneza higher high, lower high. Hapa ilipokuja ilikuja kukiss katika ile eneo, ikaja ikapush lower, lakini haikuchukua the lower low, ikachukua the higher high ya juu kabisa, si ndio? Lakini ilipotoka hapo ilikuja ilikiss ile eneo ambayo ndio ilikuwa ni eneo la nini, la hii zone. Umeona hii zone, maana ikatengeneza inside formation afu ikaja kuvunja chini. Unaona, ikaja kuvunja chini. Kwa sasa hili eneo hili linakuwa ni eneo kama zone fulani hivi, ukiliangalia unaona inakuwa ni kama ka zone fulani, kwa sababu market ilikuja hapa ikagusa ikavunja ikarudia ikatengeneza inside formation ikadondoka. Sasa ile eneo ambayo imetengeneza inside formation ndio entry itakapoanzia hapo. So this point entry yetu, no, not this one. I mean this point entry yetu itakuwa katika mazingira haya ambapo stop loss obviously lazima ikae juu, sawa, lazima ikae juu katika point hiyo hapo. Yeah, yani punguze charts ili mambo yasiwe mengi. Kwa maana hiyo sasa entry yetu sisi itaanzia katika point hizi hapa humu ndani, sawa, itaanzia katika hizo point, afu market ifanyaje? Itasell kushuka chini, sawa. Okay, sasa tuangalie hili eneo sasa hivi. Sasa hii ndio itakuwa eneo letu la point of interest kwa baadaye, kwa kufanyaje? Kwa kusell. Kwa it means hii price sasa hizi itabuy kwenda pale juu, sawa. Ukiangalia tuna movement kubwa sana ya kubuy hapo mpaka tufike kule juu. Say pakubwa sana. Sasa cha kufanya ni nini? Tunaangalia kutoka hapa mpaka pale juu market inatembea kwa mfumo gani, ili tuweze kufikia point of interest ambayo ni hii hapa juu, ili tupate movement za kufanyaje, za kusell. Kwa overall trend ni kwamba ni downward, lakini kwa saizi currently market inaenda juu.
Tutakuja katika mid time frame tuangalie, tutakuja mpaka lower time frame tuone, lakini kwa sasa tumalize kwanza katika hii higher time frame ya nini, ya daily, tupate majibu. Ukiangalia hapa unaona kuna trend line liquidity ambayo ilikuwa taken hii hapa, si ndio? Hii ni trend line liquidity ambayo ilikuwa taken na entry yake ilikuwa nzuri kabisa, inaonekana entry ambapo ilikuja katika ile eneo, ndio inaonekana kabisa entry ilikuwa hapo. Na kwa nini hiyo ilikuwa ni entry? Kwa sababu hizi hapa, kwa sababu hizi hapa. Anyway, tutumie mfumo wa price model au tutumie market structure pia inakubali. Market ilikuwa inakuja katika downtrend ikatengeneza lower low, lower high, si ndio? Tengeneza lower low, lower high fulani hapo baada ya kugusa hii trend, si ndio? Ilifika hapo then baadaye ilivunja hapa ikatengeneza higher high, haikulizika ikarudi chini ikavunja the higher high ya juu tena hii. Kwa the trend ikabadilika kuwa nini? Uptrend. So hii pullback ya kurudi chini ilikuwa ni correction ya kurudi katika hii level ambayo market ilifanyaje, iliacha ili iendelee kwenda juu. Kwa maana hiyo sasa, kama hichi kitu kimetokea, it means the point ni hii, lakini TP kwa wale ambao wanabuy, TP ya mwanzo TP1 lazima ikae juu hapa. Hiyo ndio TP ya mwanzo. Sawa. Sasa tuangalie kama hiyo ndio TP ya juu, nini kinachoendelea kwa sasa hivi? Unaona sasa hizi it means market ina kama ina sell fulani, kwa sababu tukiangalia hapa tunaona kama market inafanya sell. Yaani ngoja nichukue. Ukiangalia kutoka hapa mpaka hapa market kama inadondoka hivi, inashuka. Sasa tufanye nini? Tuangalie tu nini kinachoendelea. Kwa nini isinyoshe kwenda kule juu ianze kuanguka? Unakuja kuona kwamba market ilitengeneza trend hii hapa kutoka hapa, hii ni trend ndio. Katika hiyo trend unakuja kuona itengeneza higher high, lower high, higher high, si ndio? Lower high, higher high pale juu, ikapush kidogo, ikavunja pale pap, ikapiga chini, ikaretrace katika mazingira haya, si ndio? Ikavunja tena chini. Unaona, it means the market now has changed trend. Sasa katika hii ni time frame ndogo, maanake ndani ya trend sasa kuna trend, ndani ya trend kuna trend. It means structure hii imekuwa taken, hii structure imekuwa taken hapo, si ndio? Lakini pia haijatosha, structure hii pia imekuwa taken, si ndio? Kwa kama ni hivyo, kwa maana hiyo tunajua kabisa hii pullback ya kuja juu inarudi katika these levels ambazo zilikuwa ni level za nini, za resistance, ili iweze kufanyaje, kupata kufanyaje, kusell kutoka hapa kushuka chini. Sasa swali linakuja, hii movement ni ya kubuy, sawa? Tunajua tuna buy tunaenda kule juu, lakini hapa tumepata correction ya kufanyaje, ya kusell kuja chini. Sasa kitu ambacho kinatokea ni kwamba market makers wao wanatengeneza mifumo ya kudanganya wale ambao ni mascalper na nini, kuingiza oda zao alafu kwenda direction ambazo sio. Kwa kinachotokea hapa, hii market itafanya pullback kidogo ya kusell alafu then itaendelea na correction yake ya kubuy. Yani hii ita sell kidogo, haitafika huku chini, then itaendelea kufanya kubuy kwa sababu huyu anaenda juu. Kwa hapo tunafanya nini sasa? Kama ni kusell, itasell mpaka wapi? Nitakuwa tuangalie zone. Sawa. Ukiangalia hapa palikuwa pana hii zone toka huku, ilikuwa ni zone kubwa eh. Unaona hii ile eneo toka huku ilikuwa ni zone ambayo market hili hapa. Ndio ilipokuja hapa ilirudi ikavunja kwa staili hiyo ikaishia maeneo haya hapa. Unaona? So it means huyu jamani kama ashafika hivi anakoenda. Unaona? Ni kama ashafika hivi anakoenda. Sasa cha kufanya ni kumwangalia katika ile eneo sasa afanye maamuzi ya aina moja. Si ndio? Afanye maamuzi ya aina moja. Ushajua sasa nitoka hapa naenda juu. Kwa afanye maamuzi ya aina moja. Either atupe setup za kwenda juu zaidi au za kwenda chini. Na tutajuaje? Manake hapa alipo atoke ndani ya hii box aje retrace ndani hapa, then tutaenda naye juu, si ndio?
Lakini akishindwa, akifika katika hii point, akitupa structure ya kurudi ndani, tutamsell kuja hapa, si ndio? Na akifika hapa, kama akitoka, maana tutakuja mpaka chini maeneo haya, si ndio? Afu tutaenda naye juu, kwa sababu huyu anaenda juu, huyu ni juu tu, ila setup za kusell ni za short term, yani sio zile za kuzingatia. Ushaelewana hapo? Sasa kumbuka hii ni daily, pia huwezi kutrade katika daily, inatakiwa turudi katika 4 hour time frame ambayo ni mid time frame, kujua nini kinaendelea hapo sasa. Okay. Ukija sasa katika hii mid time frame ambayo ni nini? Ni 4 hour time frame. Tunaona kuna structure hapa. Tunarudi katika market structure inasemaje? Lower low, I mean lower high, higher high, lower high, higher high ambayo iko very weak ikaja ikavunjwa hapa, si ndio? Market ikarudi katika ile eneo afu ikaja kushika hapa, si ndio? Hii pullback ya kurudi saizi inarudi mpaka wapi? Maana yake itarudi mpaka kwenye QM ya pale juu, si ndio? Ili kutengeneza structure iliyo kamili. Yaani market ilivunja ile eneo chini, lakini haikutosha, akachukua tena na eneo chini, lakini huku juu aliacha eneo la nini QM hili hapa, ndio ambapo akaacha na nini, akaacha na mkia wa juu hapa. So it means huyu hii pullback ya kutoka hapa anaweza akaenda pale juu. Confirmation ya kwenda pale juu inabidi aivunje hii higher high, hii lower high ambayo ilitengenezeka hapo, then tumsubiri hapa aifike pale, afu tuangalie baada ya kufika pale tunaendelea kushuka au tunafanya nini. Lakini kumbuka kule chini kuna structure aliacha ndogo, lakini kule juu ndio the point ambayo yeye anaikimbilia. Okay, so kwa hapo unakuja kumwangalia nini kinachoendelea, sababu tushajua anatoka hapa anaenda pale. Hiyo ndio main target kwamba hapa alipotoka saizi anakuja huku juu, ila baada ya kufika hapa hatujui kitakachofanyika ni nini. Hiyo ni katika mid time frame. Sasa tuangalie, tushuke tuangalie sasa, tuanze kuchimba tujue nini kinachoendelea hapo. Okay, sawa. Tuangalie sasa market structure. Wewe deal na market structure peke yake, kwa sababu ndio kitu ambacho kinachofanyika. Anyway, alitoka hapa akatengeneza higher high, I mean lower high, higher high fulani, lower high, akaja hapa akatengeneza kitu kama mitigation, akaja chini, akarudi hapo, akaishia hapa, then saizi ana blink hapa, akarudi hapa, and like anaenda anarudi. Unaona? Hili eneo amecheza sana hili. Sasa hii ni ishara nyingine. Ukimwangalia hapa, ile eneo amecheza sana, ametoka hapo, ndio toka, na huku juu ameacha rejection, chini ameacha rejection. Sawa. Sasa hapo unatakiwa usubiri atoke kati ya hayo maeneo ili kujua unaenda naye upande gani, ndio. Lakini ukitumia trend line liquidity, unamuona kwamba amevunja the high high ambayo ilikuwa hapa, I mean the lower high ambayo ilikuwa hapo, amerudi katika hii zone, lakini bado katika hii zone hajaleta majibu ambayo ni mazuri sana, bado anacheza, ndio, bado anacheza. Kwa huyu jamaa atakuwa na pullback ya kurudi chini kidogo, na kama atarudi chini kidogo, atarudi wapi? Atarudi katika level hizi hapa, katika level hizi, ndio atarudi chini kidogo katika level hizi hapa. Tutakuja kumwangalia katika one hour ni level ipi exactly, lakini hapo atarudi chini kidogo, it means hii correction aliyotengeneza hapa, jamaa atakuwa na pullback ya kutoka hapa ili apande juu, ndio maana hii ni trend line liquidity yote imeweka hapa na iko imevunjwa, it means jamaa anarudi hapa, ataenda pale. Baada ya kutoka pale, tutaangalia sasa anatengeneza structure gani ili kwenda juu zaidi au kwenda chini zaidi. Sasa katika ile eneo hili inabidi ndo tuje tuliangalie katika time frame ndogo, Katika tuingie hata 1 hour tuone ambao ni mid time frame. Kuna nini katika mid time frame? Sawa. Okay, katika mid time frame pia tunaona palikuwa pana trend line liquidity ambayo ilipita hapa, si ndio? Lakini huku palikuwa na mitigation ambayo ni SMS hii hapa. Okay, hapa chini pana SMS, SMS au unaweza kusema ni trend pia, ndio trend. Katika hii mitigation hii ndio the point ambayo market alikuja alifanyaje, aliacha rejections nyingi hili eneo hapa hili. Kwa hiyo huyu jamaa anaweza akafika ile eneo akavunja kwa design hii, akavunja then arudi ndani hapa aikisi hii afu aendelee kufanyaje buy. Kwa hii tayari tushapata setup kwamba huyu lengo lake la kuzunguka hapo ni kwamba aitafute momentum ya kuvunja hii trend line ambayo iko hapa. Maana akitoka ndani ya hii box atakuja kuretrace ndani kidogo, ataingia hapa ambao ndio itakuwa ndio mwisho wake wa trend, then ataenda juu pale. So ili sisi tuwe katika safe side, inabidi tumsubiri hapa, tumsubiri hapa ambapo kumbuka trend yake pia ni bullish. Kwa hiyo ukibuy katika mazingira haya ni sio mbaya, yani haina shida kabisa. Ehe, lakini katika zile risk trades maana tumsubiri baada ya confirmation ya kuvunja hapa. Akishavunja hapa anavyorudi, then tutamsell kuja hapa hapa, tutakuwa ndo TP yetu ya nini ya mwisho. Lakini kumbuka selling setup inakuwa ni risk kuliko kubuy. Yeah. Kwa hiyo buying setup ziko vizuri kwa selling setup. Anyway, unaweza ukamwangalia kwa design kwa namna yako ukaona kabisa hapa anafaa, lakini kwa ushauri ni kwamba msubiri hadi atengeneze confirmation maeneo hayo, afu msell kuja mpaka hapa, then kutoka hapo ni kama dola 3 hivi, then kutoka hapo tunaye kwenda juu, anakupa 8, unakaa pembeni unasikilizia. So CAD JPY hiyo ni setup ya wiki ijayo, inaonekana kwa muundo huu. Ya, kwa baada ya kutoka hapa it means kwa wale ambao wanapenda risk entries wanaweza kumsubiri mpaka wale ambao wanafanya swing trade wanaweza kumsubiri mpaka pale juu, sababu ndio QM ya mwisho ambayo alifanyaje aliiacha. Unaona hiyo CAD JPY ya hiyo ni risk entry hapo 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 kwenye hapa sawa kabisa. Hujaelewa utafute eleweshana.